What I want to advise our brothers in ODM, that do not take us back to those street battles. If you feel that something has not gone right, do not mourn more than the bereaved. Do not feel that you have been betrayed by Jubilee more than us who voted for Jubilee. Please stick to peaceful negotiations. The handshake was done in silence. Even the parting, if it is there, should be done in silence and with a lot of humility. And if they want lessons on how to deal with the sense of betrayal, and when you feel that you are not satisfied with something, then they should come and look for the deputy president. We will guide them, we'll give them notes on how to behave.
Kulikuwa na kiongozi mmoja king, na huyu king alikuwa anatembea na watu wawili kama advisors. Mmoja alikuwa mhubiri, mwingine alikuwa personal assistant. Huyu hakuwa mhubiri. Siku moja wakaenda safari na wakaweka hema kama ile umeweka, wakalala. Wakati waliamuka usiku, akaita mchungaji akamuuliza mchungaji, "Tukilala siku anaona hizi nyota, kwa nini naona nyota?" Mchungaji akamwambia kiongozi, "Hii inamaanisha Mungu amefungua mbinguni na maneno yako ni mzuri, mbingu zimefunguka." Akalala kidogo, akaamka tena, akaona nyota tena, akaita personal assistant. Akamuuliza, "Kwa nini naona hizi nyota na tukilala sikuziona?" Personal assistant akamwambia, "Hakuna mbingu zimefunguka, mkubwa yangu. Wakati tulilala hema iliibiwa, tuko nje. So hakuna mbingu zimefunguka." So kuna rafiki yetu anaitwa Raila alienda akatafuta Murathe akakuwa ndio mtu yake, mchungaji yake fake, akatafuta Orengo akakuwa ni PA. Anauliza Murathe, "Unaona nitakuwa rais?" Murathe anamwambia, "Mbingu zimefunguka." Jana wakati ameuliza Orengo, Orengo akamwambia, "Kuna shinda, tumedanganywa." Ndio maana unasikia hii kelele yote. But what we want to tell the former prime minister, aliingia kwa serikali na vitisho na kutisha la Uhuru Kenyatta. Alitisha Moi akamweka kwa serikali, hakumheshimu na alikuwa mzee, akamfukuza. Akatisha Kibaki akamweka kwa serikali, akatisha Uhuru akamweka kwa serikali. Sasa ameanza kutisha Uhuru tena. We want to tell him that ukikuta ndugu wawili wanapigana, usiingilie, my friend, utajikuta nje. Sisi kama watu wa Jubilee tukiongozwa na naibu ya rais, we want to tell Raila Odinga to respect the president. Kama alikuwa ameenda pale ndiye apatiwe viti ya bure, siwezi kukaribisha kwangu nyumbani uwekewe chakula alafu uanze kuomba uende ukakulie bedroom. Ati niingie huku kuna choo kwa bedroom. Hii serikali tulileta tusaidie kidogo kwa sababu ni mzee. Because we realized Moi amekufa. Kenyatta alikufa. Ni mwanasiasa mgani mzee tunaweza weka asikufe apeange watu history ya Kenya? Tukamweka karibu. Sasa asikuwe na confusion.
Thirdly, which is more serious, in this country, as Uhuru and Raila are talking about BBI, there is a cabal, and I'm saying this without a fear of contradiction. There is a cabal inside government who are busy trying to chart the way how Kenya will be ruled in 2022. Civil servants have no business at this time, when we have got the Big Four agenda, wherever they sit, to discuss and debate on a weighty political objective of how the succession is going to take place. And we saw it during Kibaki's time, even during the first Kenyatta's time. I urge these civil servants to be compliant and obedient to political institutions and constitutional institutions. Because what we have witnessed in the last 3-4 months, and I'm talking as somebody who have seen how government works, whenever civil servants who are part of a cabal try to chart the destiny of a nation for their own personal interests, there can never be any peace. So this is just a warning shot, because we are going to expose this.
These people. They are trying to derail us. They have already declared in their mind who is going to lead, who is going to rule Kenya next year. And I'm telling them, you are sowing, you are reaping where you have not sown. You are reaping where you have not sown. Without Raila Odinga, you could not be planning that issue of succession. So listen to these two principles, Raila Amolo Odinga and Uhuru Kenyatta. And Otiende Amollo and my colleagues in parliament, we must expose a civil service that is doing politics. Even in BBI, they have led to the closure of the secretariat so that they run the BBI project from government offices which are not given that authority. The last referendum that we had, it was Professor Anyang' Nyong'o of Kisumu and Kiraitu Murungi who were leading the process of the referendum. I therefore hope that this thing is going to be taken seriously so that these institutions, the way they are behaving, even in elections, you've seen how elections have been held this year. That cannot be an election. And I'm sure if any of these elections were to be taken through a court of law, Otiende Amollo would be a witness. On account of what has happened, on an election day there should be peace, not violence. And the violence in Matungu and everywhere has been generated by these forces within the government. And they must be exposed. Because they had interest in Matungu, they had interest everywhere. But at least in Kisii, we defeated their interest and ODM won.